Karibu tena Pop Recaps, na leo tunaanza movie mpya kali na ya kusisimua. Na ukumbusha tu, like zenu ndo nguvu yangu. Movie inaanza na familia yenye furaha sana ambayo inaadhimisha siku ya kwanza ya kuzaliwa ya watoto wao wanne. Watoto hawa wote wanne walizaliwa kwa wakati mmoja, wavulana watatu na msichana mmoja, ambao majina yao ni Ren, Dun, Yuri na Laura. Kuzaliwa kwa watoto wanne kwa wakati mmoja kama hawa huonekana kuwa jambo la nadra sana. Kwa hiyo kuwasili kwao kulileta furaha kubwa katika familia nzima. Kadiri muda unavyopita, ndugu hao wanne wanaanza kukua na kujenga uhusiano wa karibu sana kati yao. Wanacheza pamoja, wanasoma pamoja na kusaidiana katika kila jambo. Baba yao pia anaendelea kurekodi kila wakati muhimu, mkubwa na mdogo, wa utoto wao kwa kamera ili kumbukumbu hizi zibaki nao milele. Wanapofikisha miaka 8, siku yao ya kuzaliwa, kunatokea ugomvi mdogo kati yao kuhusu zawadi moja ya Laura. Wote wanne wanaanza kuivuta zawadi hiyo kuelekea upande wao, lakini wazazi wao wanawazuia. Mama yao anawaeleza kwa upendo kwamba haijalishi kitakachotokea, hawapaswi kamwe kugombana na kuweka hasira mioyoni mwao dhidi ya kila mmoja, kwa sababu uhusiano wao ndio nguvu yao kubwa zaidi na hawapaswi kamwe kuruhusu uvunjike. Baada ya hapo, wote wanne wanaendelea tena kusherehekea siku yao ya kuzaliwa kwa furaha na kila mmoja anatamka ombi lake. Ren ambaye ndiye mkubwa anatamani siku moja awe rais wa Korea Kusini ili aweze kuifanya nchi kuwa bora na kutimiza ndoto zake. Dun anasema kwamba anataka kuishinda dunia nzima kwa nguvu zake mwenyewe. Wakati Yuri ana ombi rahisi sana, anataka kuwa na kitanda chake mwenyewe cha kulalia. Lakini Laura haombi kitu kwa ajili yake mwenyewe. Anafanya ombi kwa ajili ya mama yake na kusema kwamba miaka 8 iliyopita, wakati mama yao alipokuwa akiwaweka wote wanne duniani, aliteseka sana. Mama yao anaguswa sana baada ya kusikia maneno hayo, na anachotaka tu ni watoto wake daima wawe na furaha na wawe salama. Miaka mingi inapita na wote wanne wanakulia katika familia yenye upendo pamoja na wazazi wao wanaowajali. Asubuhi moja, Ren anarudi nyumbani baada ya kukimbia kama kawaida. Wakati huo, nje ya jengo la apartment, anaona msichana asiyejulikana ambaye anashusha mizigo yake kutoka kwenye lori la kuhama. Mlinda mlango wa jengo anamwambia Ren kwamba yeye ni mwanafunzi wa shule ya sekondari na amekuja kuishi hapa peke yake hivi karibuni. Ren anagundua kwamba msichana huyo amechukua apartment iliyo moja kwa moja karibu na apartment yake. Mlinda mlango anapojaribu kuwajulisha, anamwambia msichana huyo kwamba Ren ni mwanafunzi mwenye bidii sana na mwenye akili na anaweza pia kumsaidia katika masomo. Lakini msichana huyo hajali sana maneno yake na anaingia moja kwa moja ndani. Ren pia anamfuata kwenye lifti na kujitolea kumsaidia kubeba mizigo yake, lakini msichana huyo anakataa waziwazi akisema kwamba hapendi mtu yeyote kugusa vitu vyake. Wanafika kwenye ghorofa yao. Ren anamwambia kwa kawaida kwamba sasa wao ni majirani, kwa hiyo kama siku yoyote atahitaji kitu anaweza kumwomba msaada. Lakini msichana huyo haongei chochote na anaingia kwenye apartment yake. Ren pia anarudi nyumbani na kuwaambia familia yake kuhusu jirani huyo mpya, na hasa anasema kwamba anaonekana kuwa mrembo sana na wa kipekee. Baadaye kidogo siku hiyo, Duni anakumbuka kwamba muda wa mazoezi yake umefika. Anatoka haraka bila kula kifungua kinywa, lakini anapoona mlango wa apartment iliyo upande wa pili ukiwa wazi, macho yake yanaangukia kwa yule msichana mpya. Anakuwa akifunga nywele zake na Duni anabaki kumtazama kwa muda. Ndipo msichana huyo anamuona. Duni anarudi nyuma kwa hofu na kwa bahati mbaya anaangusha na kuvunja fremu ya picha iliyokuwa karibu na mlango. Msichana huyo anatoka nje na Duni mara moja anasema atanunua fremu mpya na pia atalipa gharama za uharibifu. Lakini msichana huyo anasema kwamba alikuwa tayari anaenda kuitupa. Duni anasema ataisafisha kioo kilichovunjika, lakini anakataa pia kufanya hivyo. Kwa hiyo Duni anaondoka hapo. Wakati huo huo, mama wa msichana huyo anafika kwenye jengo na kumwambia mlinda mlango kwamba anataka kwenda juu. Hapo ndipo tunapogundua kwamba jina la msichana huyo ni Koi. Mama yake anamuita baada ya kumuona akishuka.
Wakati huo Duni alikuwa amesimama karibu naye pia anaonekana kwamba anataka kumwambia jambo, lakini Koi anamtazama tu kwa muda mfupi na kuendelea mbele. Mama yake ambaye ameona mwingiliano huo mdogo kati yao anauliza, yule mvulana alikuwa nani? Koi anajibu kwamba hamjui, ni jirani yake tu. Baada ya hapo, Koi anaingia kwenye apartment pamoja na mama yake. Mama yake anauliza kama ameshaweza kukaa vizuri hapa au la, lakini Koi anajibu kwa ubaridi kwamba hakuwa na haja ya kuja hapa. Licha ya hayo, mama yake anakaa hapo kwa muda, huku Koi akijiandaa kwenda shuleni. Anapotaka kuondoka, Koi anauliza kama mama yake pia anaenda pamoja naye, lakini mama yake anamwambia kwamba yuko katika miezi ya mwisho ya ujauzito, hivyo anahitaji kupumzika zaidi. Koi anaondoka peke yake kwenda shuleni. Katika darasa jipya, mwalimu anamjulisha Koi kwa wanafunzi wengine. Anapofika hapa, anagundua kwamba Ren, Dun na Yuri pia wanasoma katika darasa lake. Wote watatu wanafurahi kumuona kwa sababu sasa wanafikiri kwamba labda kwa kuwa watakuwa pamoja shuleni wataweza polepole kuwa marafiki naye. Baada ya darasa, mwalimu anamwambia Ren kwamba kwa kuwa Koi ni mwanafunzi mpya, amuonyeshe maeneo mbalimbali ya shule. Wakati wa mapumziko, Ren anatembea naye huku akimwelezea kuhusu vifaa mbalimbali vya shule, lakini Koi anamkatiza katikati na kumwambia kwamba hakuwahi kumwomba msaada, kisha anamwacha hapo na kuondoka. Baada ya mapumziko, Koi anarudi darasani na kumkuta Yuri akiwa amekaa peke yake. Anamuuliza wanafunzi wengine wote wako wapi, lakini Yuri hajibu. Wakati huo, msichana mmoja anayeitwa Yuna anafika na kumwambia kwamba wanafunzi wengine wameenda kwenye somo la muziki. Wanapotoka nje, Yuna anamwambia Koi kuhusu Yuri kwamba hajazungumza na mtu yeyote kwa mwaka mmoja uliopita. Alipatwa na tukio lenye maumivu makubwa na baada ya hapo akaacha kabisa kuzungumza. Koi anasikitika kwa ajili yake baada ya kusikia hivyo. Wakati huo huo, wakati wa somo la muziki, Yuri analala na tena anaona ndoto ile ile ambayo msichana anaruka kutoka kwenye daraja na kuingia mtoni. Baada ya shule, Koi na mmoja wa ndugu hao wanagombana kuhusu jambo fulani. Anajaribu kumweleza kwamba tabia yake haikuwa sahihi, lakini Koi akiwa amekasirika anamshutumu mwenzake kwamba kila mara anajiona yuko sahihi na anajifanya kuwa mwenye haki. Kisha anaondoka hapo. Anapofika kwenye jengo la apartment, baba yake wa kambo anakuwa akimsubiri nje. Anamkaripia Koi kwa kumsumbua mama yake. Koi anapuuza maneno yake, na wakati huo mama yake pia anashuka chini. Wote wawili wanamwomba aende nao kula chakula cha mchana, lakini Koi anakataa waziwazi na kumwambia mama yake kwamba asiendelee kuja hapa mara kwa mara ili kumwona. Baada ya hapo, anawaacha wote wawili na kuingia ndani ya jengo. Badala ya kusimama kwenye apartment yake, Koi anaenda moja kwa moja kuelekea kwenye paa. Anapofika huko, kumbukumbu za zamani zenye maumivu zinaanza kurudi akilini mwake. Anakumbuka utoto wake, wakati baba yake alipoamua kuondoka nyumbani. Alipokuwa akiondoka, alimwambia Koi kwamba atarudi, lakini mama yake alimzuia na kusema kwamba ikiwa tayari ameamua kuondoka, basi asimpe mtoto matumaini ya uongo. Mwishowe baba yake akaondoka na Koi mdogo akaendelea kumuita huku akilia. Aliendelea kutumaini kwamba labda angerudi, lakini hakuwahi kurudi. Katikati ya kumbukumbu hizi, inakuwa wazi kwamba Koi amekuja kwenye paa akiwa na nia ya kukatisha maisha yake. Kwa upande mwingine, Yuri ghafla anaona tena picha ya yule msichana anayemuona katika ndoto zake akiwa kwenye daraja. Anahisi kwamba kuna jambo baya linatokea na anakimbia haraka kuelekea kwenye paa. Anafika kwa wakati na kumzuia Koi. Koi anamwambia kwamba hili ni jambo lake na hahitaji kuingilia kati, lakini Yuri kwa mara ya kwanza anaongea naye na kumwambia kwamba hawezi kufanya uamuzi kama huo kuhusu maisha yake akiwa peke yake, kwa sababu akiondoka kuna watu ambao bila shaka wataumia na watakuwa na wasiwasi juu yake. Koi kwa kukata tamaa anasema kwamba hakuna mtu katika dunia hii anayejali kuhusu yeye.
Baada ya kusikia maneno yake, Yuri anaahidi kwamba kuanzia sasa atamjali na daima atakuwa kwa ajili yake. Pia anamfanya Koi aahidi kwamba hatafikiria tena kufanya jambo kama hilo. Baada ya hapo, Yuri anarudi nyumbani, lakini hawaambii ndugu zake wala wazazi wake kwamba ameanza kuzungumza tena na anajifanya kuwa bado yuko kimya kama zamani mbele yao. Kwa upande mwingine, ndugu zake bado wanazungumza kuhusu Koi na mama yao pia anaona ni jambo la ajabu kwamba msichana wa umri mdogo kiasi hicho anaishi peke yake katika apartmenti.